Soccer Kids Program ni program maalum kwa ajili ya vijana wadogo kujifunza mpira. Unajua Fountain Gate tunatamani watoto waanze kucheza mpira wakiwa wadogo kabisa. Ndio maana unaona tuna senior teams, tuna timu ya under 20, tuna timu ya under 17, tuna timu za under 15 za girls na boys, lakini tunashuka chini zaidi, tuna timu ya under 13. Lakini sasa tunataka tuanzie chini kabisa, watoto wa miaka 5 waanze kujifunza mpira. Ndio wenzetu wanavyofanya. Mafanikio yanatokana na kuanza mapema. Kwa sasa kesho tumewalika vijana kuanza kujifunza mpira, na kila weekend kuanzia kesho, kila Jumamosi na Jumapili tutakuwa na program za kuwafundisha watoto kuanzia miaka 5, 6 waanze kujifunza mpira, waanze kuzoea mpira. Watakapofika miaka 12, 13 wanaanza kujifunza ushindani kidogo kwenye ligi. Na naamini akifika miaka 17, 18 anaweza kuwa mchezaji mzuri ambaye baadaye akatuletea matunda katika nchi yetu. Hapana, kwa kesho tumewaalika watoto kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Dodoma, na programu hiyo vile vile iko Morogoro na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewaalika wazazi wowote ambao wana interest kuona watoto wao wanacheza mpira waje kujifunza mpira. Watakutana na viongozi, watakutana na makocha na wataelekezwa taratibu ambazo zitapaswa kufanyika kila baada ya kila weekend kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa wanaendelezwa katika soka. Kwa hiyo tumewaalika watu wote, wazazi na watu wote ambao wana interest na mpira waje kujifunza, wa kike na wa kiume, watoto wa kike na watoto wa kiume waje kujifunza mpira kuanzia umri mdogo. Tunaamini baadaye ndoto zao zitatimia. Milango yetu iko wazi sana. Ndio maana tuna vijana wengi, tuna zaidi ya vijana 150 ambao wapo katika levels mbalimbali wanajifunza. Kwa hiyo milango yetu iko wazi, watu waje waone, wataelezwa taratibu. Of course lazima kuwe na taratibu za kuweza kuendesha program zetu kwa ajili ya kulinda nidhamu na kuhakikisha kwamba nani ni mwenzetu, nani sio mwenzetu. Kwa hiyo waje waelezwe taratibu zikoje, na naamini wataona tu taratibu za kawaida sana. Na moja ya kitu muhimu sana katika mpira hasa watoto wadogo ni lazima kuwa na pitch ambayo ni nzuri, kuwa na uwanja ambao una deserve watoto wadogo kucheza. Na sisi ukiangalia mazingira ya uwanja wetu yako vizuri, usalama uko mkubwa. Kwa hiyo naamini sana kwa wale watoto ambao wazazi wao wana ndoto waje kuwa wachezaji wakubwa siku zijazo, basi wana nafasi ya kuja kesho na siku zinazofuata kwa ajili ya kupata manufaa hayo Fountain Gate. Tuna makocha zaidi ya 10 kwenye leseni mbalimbali, leseni B, leseni za FIFA. Lakini vile vile unafahamu kwamba mmoja mtu ambaye tunashirikiana naye ni Mwalimu Alex Kashasha, gwiji wa soka katika Tanzania. Kwa hiyo tunaye yule, tunaye vile vile Sande Manara, mtu ambaye amecheza mpira muda mrefu sana katika Tanzania. Kwa hiyo tunawatumia watu kama hawa kwa ajili ya kutushauri na kuangalia na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakawaendeleza vijana kwenye soka. Kwa kile kinachoenda kufanyika niseme, niwakaribishe watu wote ambao wana ndoto za kucheza mpira. Wenzetu katika nchi zingine wamefanikiwa kucheza mpira kwa sababu watoto wameandaliwa. Sisi kwa muda mrefu hatujawaandaa vijana wetu kucheza mpira, na ndio maana tunakuja kuleta lawama katika siku mtu kwamba hafanyi kitu ambacho anapaswa kukifanya. Lakini kama mtoto ameandaliwa akiwa mdogo, unaweza kupata matunda yake. Na kwa Fountain Gate sisi tunajaribu kuwa chachu ya kubadilisha mpira katika Tanzania. Na tunaamini kwamba serikali inaweza ikaendelea kutusupport na wadau wengine wakaendelea kutusupport kuona kwamba tunaleta mabadiliko kwenye soka la Tanzania.